Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho BURNABOY amekifanya kwa Diamond Platnumz. Ni jambo jipya kabisa hili. BURNABOY bwana hatimaye tunaweza kusema hivyo kwamba BURNABOY bwana amemzidi Diamond Platnumz kwenye upande wa views. Jumla ya views huko YouTube. Tunajua kabisa kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambao ana billions of views huko YouTube kwa hapa Tanzania. Umeona bwana, na ni achievement ambayo ameipata yeye na baadhi ya media chache tu hapa Bongo. Umeona bwana. Lakini hawa wasanii wengine bado hawajafikia milestone ambayo Diamond amefikia kupata billion of views huko YouTube. Sasa kiafrika Afrika bwana, Diamond alikuwa anaongoza, alikuwa ni nafasi ya juu sana, alikuwa kama mtu wa tatu hivi kupata yani account yake ya YouTube kuwa na zaidi ya views bilioni. Umeona bwana? So hivi karibuni, na hiyo sio tu kwa YouTube, ilikuwa mpaka kwa upande wa Instagram pia Diamond alikuwa na follower wengi zaidi kuliko wasanii wengi tu kutoka Nigeria. Lakini kwa sasa hivi bwana mambo yamebadilika. Kwa kuanzia huko YouTube Diamond amezidiwa, yani BURNABOY amemzidi Diamond, lakini pia vile vile hata kwenye upande wa followers pia kuna wasanii wengi sana wamemzidi Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi hapa Diamond ana jumla ya followers milioni 17 na laki 4. Umeona eh? Alafu hao wasanii wengine wote hao tunawajua kwamba ni wakubwa kutoka Nigeria walikuwa wako chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond ana milioni 17, alikuwa anamuongoza, amemzidi Davido, Wizkid na BURNABOY. Lakini sasa hivi Diamond ana milioni 17, Davido ana follow milioni 29 na laki 3, kamzidi parefu. Lakini pia vile vile ukimcheki Wizkid ana milioni 18, kamzidi pia Diamond. Diamond ana milioni 17, Wizkid ana bilioni 18 na laki 6. Lakini pia vile vile sio hao tu, ukimcheki hata BURNABOY pia vile vile ni the same thing kwamba BURNABOY bwana ana jumla ya follower milioni 17 na laki 2, yani yeye kidogo yuko nyuma ya Diamond. Lakini huyu Burna, wakati Diamond ana almost follower milioni 5, BURNABOY alikuwa na follower laki 2 tu. Umeona eh? Kwa hiyo Burna bwana anakuja kwa spidi, na yeye pia maybe ndani ya miezi miwili mitatu atamzidi Diamond. Lakini kwenye upande wa YouTube sasa, huku ndipo ngoma imeshapinduliwa, yani meza ishapinduka. Meza ishapinduka ni kwamba BURNABOY yeye kwenye upande wa subscribers, ukizungumzia subscribers, BURNABOY bwana ana subscriber wachache ukilinganisha na Diamond, lakini amemzidi Diamond subscriber. BURNABOY amezidiwa subscriber na Diamond, lakini BURNABOY amemzidi Diamond kwenye upande wa views. Umeona, which means kwamba BURNABOY ameposti video chache lakini views ni wengi. Subscriber wake bado wako nyuma ya Diamond. BURNABOY ana subscriber milioni 4 na laki 7, lakini Diamond Platnumz bwana yeye ana subscribers milioni 8, yani almost milioni 8 na laki 8, almost mara mbili ya BURNABOY. Lakini sasa kwenye jumla ya views huko ndipo Burna amepindua meza hivi karibuni, ambapo BURNABOY sasa hivi ana jumla ya views bilioni 2 na laki 7, bilioni 2 laki 7. Hao ndo views wa BURNABOY, bilioni 2 na laki 7. Diamond yeye ana jumla ya views bilioni 2 na laki 5 na milioni 2, bilioni 2 na laki 5. Kwa hiyo BURNABOY ana bilioni 2 na laki 7, Diamond ana bilioni 2 na laki 5. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba Diamond bwana amezidiwa views na BURNABOY. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile kitu ambacho hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime make headline sana huko mitandaoni. Kwa mfano hapa bwana, kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba baada ya kuongoza kwa muda mrefu akiwa ni msanii mwenye jumla ya watazamaji wengi zaidi YouTube kwa wasanii wanaopatikana kusini mwa jangwa la Sahara, hatimaye Diamond Platnumz ameshushwa kwenye nafasi hiyo na BURNABOY. Kwa sasa BURNABOY anaongoza kwa kuwa na jumla ya zaidi ya streams au follow, zaidi ya views bilioni 2 na laki 7, huku Diamond akiwa na bilioni 2 na laki 5. Pamoja na BURNABOY kumtoa Diamond kwenye namba hiyo moja kwenye upande wa views huko YouTube, Diamond Platnumz bado anashika namba moja kwenye upande wa subscribers kwenye mtandao huo wa YouTube akiwa na subscribers zaidi ya milioni 8 na laki 4, huku BURNABOY akiwa na zaidi ya subscriber milioni 4 na laki 7. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Mike Stam anasema kwamba bwana, mpaka sasa ni dhahiri kwamba sehemu pekee Diamond anayomzidi BURNABOY ni kwenye numbers hizo subscribers tu.
Yani hata huku followers napo pia BURNABOY amemzidi Diamond, amemzidi BURNABOY follower 200,000 tu, na siku sio nyingi atamshika. Yo, hicho ndio kitu ambacho tumekizungumza hapa. Dula anaandika kwamba bwana, halafu BURNABOY amejiunga YouTube mnamo mwaka 2018, Mondi amejiunga mnamo mwaka 2011. Kuna tofauti ya miaka 7 hapa, lakini tayari jamaa ameshaanza kupitwa. Kuna mtu hapa anaitwa MC Mtawa anasema kwamba Diamond akiwa juu hasemi, akishushwa mnasema kwamba mnamzungumzia aliyemshusha. Huo ni unafiki na roho mbaya. Semeni anayoyafanya vizuri pia, ili siku akitokea wa kumshusha muandike pia. Umeona bwana, kuna shabiki hapa wa Diamond amechukizwa na hii issue ya watu kusema pale Diamond anaposhushwa, wakati anapanda watu hawasemi. Umeona, mbona waga tunasemaga kwamba Diamond amefikisha follower kadhaa, akifikisha labda follower milioni, kipindi kile alipofikisha milioni 15 tulizungumza, lakini pia watu wengi sana, peji nyingi tu zilimsupport na kumpongeza Diamond kila anapofikisha. Kama sasa hivi ana milioni 8, akifika milioni 9 subscriber watu waga wanampongeza. So sometime ni hivyo tu, ni makasiriko ya baadhi ya mashabiki. Lakini ukiachana na hilo, Medi Montana anasema kwamba sasa halafu hii mbona sio issue ya kuandika, kwa sababu da bwana wanapelekana sio ajabu, kuna muda Mondi top pia ama vipi? Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile kuna page nyingine hapa wamekuja kuripoti kuhusiana na the same thing, kuhusiana na issue ya views huko YouTube. Hapa kuna list ya wasanii watano ambao wanakimbiza kwa views huko YouTube, jumla ya views yani by the way, ambapo hii hata Diamond mwenyewe pia ameandika kwamba most streamed artist in Africa, Sub-Saharan Africa on YouTube, yani wasanii watano ambao wanatazamwa zaidi YouTube kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo namba 1 ni BURNABOY akiwa na streams bilioni 2 na milioni 700. Hapo akiandika 2.7B maana yake ni bilioni 2 na milioni 700. Alafu kwa upande wa Diamond ni bilioni 2.5, which means kwamba ni bilioni 2 na milioni 500. Alafu Wizkid ndo anafuata namba 3 akiwa na streams bilioni 1.9. Alafu kuna Fally Ipupa akiwa na streams bilioni 1.7. Alafu anakuja Davido akiwa namba 5 akiwa na streams bilioni 1.6. So hiyo ndo listi ya wasanii ambao wamepata streams nyingi zaidi huko YouTube kwa sasa hivi, ambapo hii listi bwana alikuwa anaongoza Diamond Platnumz, lakini siku chache tu zilizopita tayari BURNABOY ameshapindua meza na sasa hivi ndo amekuwa most streamed artist kwa upande wa Sub-Saharan African countries. BURNABOY ni ndo namba 1. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.